Tumesikiliza kile ambacho amekizungumza Wallace Karia kuhusiana na semina, lakini na kanuni ambazo pia zilitolewa hapo jana ama zilizungumzwa. Tukitazama msimu ujao, Wilson John Oruma, kwa yale ambayo tumeyapata hapo jana, kuna future unaiona kwenye msimu ambao utakuwa na msisimko zaidi? Yameguswa masuala ya viwanja, yameguswa masuala ya kanuni, kuwepo na mabadiliko ndani yake.
Yeah.
Lile la club tumemaliza.
La.
Vilabu kuendelea kujitangaza, maana alizungumza Tiga na pekee.
Ticha Tigana.
Ah.
Ukutosheka, unahitaji zaidi?
No, nimeuliza.
Kama unahitaji zaidi dozi utapata.
Sio dhambi kuuliza.
Haya basi.
Hata kutosheka.
Anataka kutosheka. Ngoja tumtosheleze.
Anyway, kwangu of course kwenye swala la vilabu vingine kujitangaza vyenyewe, it's not issue ya media peke yake. Si vilabu vyenyewe pia vinapaswa kuamka. Kwa sababu unajua vilabu hivi ziko nyakati nyingi unasikia zinakuwaga na matatizo ambayo mara nyingi wanayapeleka TFF, bodi ya ligi, lakini ukienda kiundani unagundua kwamba chanzo cha shida nyingi ambazo wako nazo ni wao wenyewe. Nishe kuzungumza hapa kwamba Tunu, kwa chochote ambacho, kwa changamoto yoyote ambayo unakutana nayo kwenye maisha, 70% anza kwanza kujianalyze au kujilaumu wewe au kujisifia wewe, alafu asilimia zinazobaki anza kuwalaumu watu wengine. Umeelewa? Kwa hiyo timu nyingi zinaanzishwa alafu wakati mwingine huwa zinalipuka tu kama uyoga. Yaani pu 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 pu, timu hii hapa. Umeelewa? Ukienda ukiangalia muundo wa timu, ukiangalia maisha ya timu kwa namna ambavyo zinaishi, tunafahamu kwamba iko miongozo kuhusu club licensing, si ndio? Yes, kama vilabu hivi vingeweza kufuata kwa hakika ile miongozo, nafikiri hizi changamoto, kwa mfano anazungumza President Karia kwamba media wakati mwingine hatuzipi sana kuziongelea hizi timu ndogo, tumeegemea zaidi labda kwenye timu za Kariakoo na vitu vingine kama hivyo, nafikiri zingekuwa ni kidogo. Lakini unajua Simba na Yanga kwa mpira wa nchi yetu nafikiri ni tofauti na vilabu vingine vikubwa kwenye nchi nyingine yote ambayo unaweza ukazungumza. Si ndio? Kwa mfano unaweza kukuta labda Real Madrid, of course ni kubwa Hispania na inapewa media coverage kubwa, lakini kuna timu nyingine ndogo ndogo za kawaida ambazo ukienda kwenye maeneo yao hizo timu ni kubwa, na hata ukiwaambia kuhusiana na Real wao hawana habari yani.
Ndio. Hawana habari.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Ndio.
Lakini hapa kwetu unakuta Coastal Union viongozi pale ni Simba. Viongozi pale ni Simba au ni Yanga. Si ndio? Unakuta Pamba pale viongozi wa juu ni Simba au ni Yanga. Sio, umeelewa?
Ndio.
Sio kupata story ile ya ndugu yetu nani, mwenyekiti wa
Watoto.
ilikuwa Toto Africans, ndugu yetu Waziri Gao. Yanga Afrika walitumbukia pale.
Lakini Oruma kwa
Yeye akasema bana, mimi ni mwenyekiti wa Toto, lakini naomba kwanza nipishe mechi hii. Yaani ikiisha mechi hii ndio mwenyekiti wangu wa watoto unarejea.
Ndio.
Lakini kwa sasa naomba mniache. Sio, umeelewa?
Aliona tu inaweza ikawa kuna shida sehemu ambayo ingetokea na yeye sasa akiwa mwenyekiti kidogo ingekuwa mtihani.
Eh? Na timu yake labda ingeweza kumlaumu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hii inakwenda deep zaidi kuliko ni vile ambavyo tunaweza tukazungumza. Lakini again, amezungumza jambo zuri kuhusiana na vilabu kuandaa utaratibu wa kufanya promotion ya mechi zao za nyumbani, si ndio? Wawe na vitengo vya marketing kwenye namna ya kubrand timu zao, si ndio? Timu zao kwenye media zinaonekana vipi? Kuna timu hapo unaweza kukuta timu ina sponsors, si ndio? Labda hata wa jezi, lakini unakuta timu inakuja kwenye mechi, huyu kavaa shati lake la nini?
Sawa, hilo hilo na unachokitafuta utakipata. Tunu, umetosheka tu na nikupe dozi nyingine?
Yaani wewe utaniuliza hivi mpaka saa 6.
Mimi nataka utosheke. Ngoja nikutosheleze vizuri. Ibrahim Masudi Maestro, ili swala la vilabu kutolingana usawa labda kwenye promotion na Simba na Yanga, mimi nanifikirisha kwa sababu kirudi nyuma timu kama Stand United Mbona ilikuja vizuri na ikawa na mashabiki wengi tu, si Shinyanga wala si kanda ya Ziwa peke yake, hadi kwenye baadhi ya mikoa Stand United. Lakini tukirudi Dar es Salaam, Ashanti, Villa Squad zilikuwa na mashabiki wengi kuliko KMC ya sasa. Ili tunaweza tukaisema ni kweli tunaitazama sana Simba na Yanga au vilabu vimeshindwa kujipambanua vyenyewe.
Ongeza na mfano Mbeya City.
Mbeya City ilikuja ikawa na mashabiki wengi sana licha ya Kayeya.
Mashabiki wa Mbeya City walikuwa ni wa Simba na Yanga.
Kwa wamerudi kwao.
Hapo sasa.
KMC ni timu mpya.
Aisee.
Mashabiki wa Ashanti United ni mashabiki wa Simba na Yanga.
Hadi wa Ashanti
Yes. Nchi hii mashabiki wa Coastal Union na African Sports wapo.
na Pamba.
Nchi hii mashabiki wa Nyota Nyekundu walikuwepo.
Ah, okay.
Nchi hii mashabiki wa Pan Africa wapo. Nchi hii ina mashabiki wa Simba na Yanga. The rest ni nchi ya Simba na Yanga. Umeelewa? Hao uliosema kwa kwenu kwa wapi kule wapi Stand
Stand United, chama la
Stand United.
United.
wana.
Hao wote ni mashabiki wa Simba na Yanga. Kuna neno moja umesema mwisho kwamba vilabu vimeshindwa kujipambanua. It's true, vilabu vimeshindwa kujipambanua. For instance, the big club like Azam. Azam ni klabu nzuri kubwa, ina utaratibu na ina kila kitu. Na ukienda katika mifumo, ukiacha tu kuona, ukiacha brand ya Simba na Yanga, Azam ni kubwa sana. Kwa ambao wafahamu, ni kubwa sana.
Ukubwa wa Azam ni nini kaka?
Hey, ukubwa wa Azam ni klabu ambayo ina uwezo kujiendesha pasipo na tatizo lolote. Sio? Azam ndio klabu hapa ambayo inaweza kasajili wachezaji na mchezaji akawa
Kwenye ile miezi 10 ya ligi.
kasajili mchezaji alafu mchezaji akawa hajakuwa yuko hajafit kwenye mfumo, akaambia bwana sikiza hela yako hii hapa kwa hiyo. No problem.
Na
Na pia baada ya kusajili pia kunakuwa hakuna malalamiko, sijalipwa sijui nini.
Yes, kwamba sijui nini sijui
yani watu wanafungiwa Azam, huwezi kusikia Azam wanafungiwa.
Huwezi, hapana, huwezi kusema.
sijui nini na nini sijui na nini.
Sio anadaiwa, sio na nani.
When it comes to issue of club licensing, Azam is there. Sio, umeelewa? Wakati Azam ukiambia tuoneshe uwanja wako wa mazoezi, anakuonesha uwanja wa mechi, atakuonesha. Simba na Yanga hawezi kuonesha.
Uwanja wa mazoezi wa Simba.
Wa kwako Simba watakuonesha Mo Arena. Sawa? Ukiangalia Mo Arena unaweza kufananisha na ile nani facilities zilizoko Azam. Ni vitu vya tofauti.
Sawa, kiungo shikilia hapo hapo, tarudi na utakuja.
Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia kuhusiana na swala liloniuliza kuhusu na mashabiki kwa hizo.
Mashabiki. Kuna baadhi ya timu zilikuwa na mashabiki wengi sana.
Nikamwambia hata hao mashabiki niishie pale, hata mashabiki wa timu yake Stand United hawakuwa mashabiki wa Simba na Yanga. Yaani hawakuwa, no, sorry, hawakuwa mashabiki wa Stand United, walikuwa ni mashabiki wa Simba na Yanga.
Hawakuwa mashabiki wa Stand United, yes, mashabiki wa Simba na Yanga.
Kutengeneza fan base kunahitaji creativity ya hali ya juu sana. Ni lazima kuwa kuna watu ambao wanaweza kutengeneza creativity hiyo kitu yani. Ukienda South Africa, timu kubwa za nchi ni Orlando Pirates na Kaizer Chiefs.
Kaizer.
Yaani huu ni utamaduni na hawa ni mahasimu, ni utamaduni. Kama if you're not Orlando utakuwa Kaizer Chiefs.
Kaizer.
And where
Kwa hata viongozi wengi wa Mamelodi kumbe ni mashabiki wa Kaizer na Orlando.
na sasa nakwambia no ni sasa hapo kiongozi mwenye timu hujawahi kumsikia yeye ni shabiki labda wa Pirates au Kaizer, lakini umetoka humo.
Au Kaizer. Ah, okay.
Sasa where wamepenetrate hao? Hawa wamepenetrate kwa sababu kuna watu wamekaa kwenye timu wakatengeneza vitengo ambavyo vinaweza kuwasaidia kupata hiyo fan base ya kutosha. Leo ukiingia Loftus Pretoria, hiyo njano na hiyo nini blue, hiyo blue inakuwa ina shine. Ipo na Sundowns wanakuja, no, na Pirates wanakuja pale wanapigwa, nani Kaizer wanakuja pale wanapigwa.
Kaizer anaenda anapigwa.
Ukiangalia kwenye idadi ya namba za ubingwa, Sundowns wana outshone wote hawa wenye nchi. Yani hao ndio wenye nchi. Sio? Kwa nini nakwambia ni wananchi? Hakuna mchezaji hata ambaye anatoka Orlando Pirates, nani Sundowns ambao ni matajiri, ataki kucheza Sundowns, nani Kaizer Chiefs ama Orlando Pirates.
Sawa.
Kama Biliati siku moja anatoka Sundowns. Mimi nauliza watu wa Sundowns pale. Nauliza why huyu anatoka kwenye timu hii na hela nyingi Hapa kuna hamna shida, kuna kila kitu yani, anakuja kwenye timu hii. Kwa hiyo hapa ambapo of course kuna hela, lakini sio kama huko anakotoka. Wakasema man, brand man. Sio, unaelewa? Brand ya hizo timu. So bado brand ya hizi timu mbili katika nchi itaendelea kubaki pale pale, lakini nini cha kufanya?
Sasa hapo.